So Akasemalo from the MSC, niko na brother Daniel. Bro, kwenye Kiroboto kuna Mariam Kiroboto kwenye daradala. I was young sana, nilikuwa bado mdogo sana. By the way, umeinspire generation kubwa kwa waandishi wa habari.
Thank you, my brother.
Uko poa?
Niko poa, my brother, thank you so much. Nashukuru kwa the love na nashukuru kuona unafanya kazi nzuri. Nimeona uwezo wako wa kuproduce, management yako ya crew, time, una pull, naelewa interviewing. Nimeona skills already.
Asante sana. Nilisikiliza interview yako ya Stone Town na Salama. Ilini inspire. At that time wakati nasikiliza nilikuwa nipo katika anguko, alafu pia la mahusiano. So nikakumbuka historia yako na shemeji yetu mlivyokutana, ilikuwa gym nini, mkasimama. Tuanze kwenye inspiration kwanza. Kuanguka kwa vijana wengi wanaingia katika depression, huwa hawarudi tena maisha. Kwako wewe, anguko unalihesabia nini katika maisha ya vijana?
Kwanza lazima vijana aelewe kwamba everybody is on their own journey. You're on your own journey. Kwa hiyo kwanza uelewe kwamba kila mnayemuona kwanza is insecure. Kila unayemuona unadhani amemake, naye ana fear zake na struggle zake. Kwa hiyo achana kujicompare. Hiyo ndio sababu la kwanza la anguko. Pili, usiangalie ile success katika ukubwa wake. Kwa mfano, unataka kufika Arusha. Usianze kufikiria Arusha safari ndefu kilomita 550. Afikiria kwamba okay, kumbe inahitaji kuchukua hatua ya kwanza, ya kwanza tayari, na ya pili, ya kwanza. Kwa hiyo kama una project, una wazo na idea, anza small steps. I always tell people 1% improvement a day. Usiangalie 100%, anza kidogo kidogo utafika. Na chochote ukianza kidogo kidogo kiattack utafanikiwa.
Okay. Sawa, nice. Swali ambalo vijana wengi wanalo sasa hivi mtaani, tumekufahamu kwenye platform kama East Africa ambazo ni local channel, right, za kibongobongo. Mimi nakujua uko wapi, lakini kuna wana wako mtaani wanatamani kumwona Daniel Kijo yuko wapi. Brother, unafanya kazi kwenye station gani sasa hivi, international ama hapa hapa local?
Yeah, nimefungua kampuni yangu inaitwa ni partnership na kampuni ya Marekani, locally mimi ndio majority share, yani ndio mmiliki. Kwa hiyo inaitwa Feature Story News. Ni kampuni ambayo ina mikataba ya kufanya habari kwa ajili ya makampuni zaidi ya 52 ya habari hapa duniani. Kwa hiyo ya radio na ya television. Kwa hiyo tuko nao, tunatayarisha hapa habari. Kwa hiyo most of makazi yangu nyingi ni kwa ajili ya international market, soko la nje.
Wakati ambao utangazaji bongo una volume kama mchezaji wa mpira, tunazungumzia sign fees, usajili wa kutusha, nilitegemea kuona jina lako likitikisa pale, kwa sababu unaamini una nafasi yako kwenye hizi local channel zetu kibongobongo. Swali linakuja, je, utamani tena kufanya kazi na local media za Kitanzania?
Yaani nafurahi kwamba umeuliza hilo swali. Sasa unajua nimekuwa kwenye game ya media kwa miaka 20. I've done like 20 years, 2 decades of media. Na nimefika point naanza taka kuacha nafasi kwa ajili ya vijana wadogo kuingia kwenye level za kimataifa. Na wengi wananiulizaga, "Kijo, kwa nini ufungui TV yako, channel yako, media yako?" Kiukweli sina passion ya kuwa na media house yangu. Millard Ayo ana hiyo passion. SNS kaka yangu Sky ana passion hiyo. Kina Majizo, kina watu wana passion ya kuwa na media house. Mimi sio passion yangu. Mimi passion yangu ni kufundisha, bro. Ni kushare my passion ya storytelling na media. Kwa hiyo kuanzia Novemba mwaka huu naleta IMM, International Media Master Classes. Zitakuwa ni events ambazo vijana waliosoma media Tanzania wanakuja kwa siku 2 au 3, tutaanza na siku 2 kujibrush up katika level za kimataifa, na wanapewa siri za kufungua masoko ya nje.
Se.
Sasa hivi watu wanatafuta hela za nje. Sasa nataka tutengeneze watu kama Daniel Kijo, kama Salim Kikeke, kama Sammy Awami wa kimataifa, kama Hawa Biduga wanaofanya international, kina Khalid, kina Idi Uweso wa VOA, watu ambao correspondent wa Kitanzania wanaofanya kazi nje.
Wow.
Sio lazima wawe Nigeria, sio kwa lazima wawe Kenya, sio lazima wawe West Africa. Waandishi wa habari wapo, mna vipaji. Kwa hiyo nia yangu kupitia IMM, International Media Masterclass zitakazoanza ni kupolish vijana wa Kitanzania katika sekta zote za media na content making, production, filming, storytelling, packaging, lighting, budgeting, pitching, fundraising, mambo yote ndio nia yangu.
Okay, sawa. Naomba nikuulize hili swali. By the way, umehudumu kwenye industry ya media muda mrefu. Unajua story ambazo zinazoendelea. Sorry. Kama mwandishi wa habari, naomba tunyambue kitu kwa dakika moja. Hiki ambacho kinaendelea Marekani kwa msanii mkubwa kama Diddy, kuna watu wana story zao kwamba ni mchongo ambao umetengenezwa. Una connection kubwa sana. Inawezekana kuwa ni story ambayo imetengenezwa kumshusha msanii, na je, waga watu wanaandaliwa kwa connection uliokuwa nayo wewe?
Mimi nashauri tu watazamaji wasome kitabu kinaitwa Hollywood Babylon. Kinaelezea mwanzo au chimbuko la Hollywood. Kazi ya Hollywood ni nini?
Anayeongoza Hollywood ni nini? Wasanii, mziki kazi yake ni nini? Unatumika vipi kuprogram watu? Content unaoangalia inakubadilisha vipi? Na utaelewa kwa nini vitu vya dini vinaotokea si ajabu ukielewa forces ambazo ziko nyuma ya Hollywood.
So iko kitabu ndio kina siri za wasanii wote.
Ni siri ya kwa nini Hollywood ilianzishwa, yani ile machinery, science ya kuteka moyo na akili ya binadamu kupitia sinema na music. Ile ni nguvu bro, kuna power pale, so yeah. Sitaki kusema mengi.
Mzee, hii ni exclusive kwa mara ya kwanza tunaisikia kwamba huwa ni kitabu ambacho kimeandaliwa kwa kutengeneza wasanii.
Right.
So mtu akikisoma atakuwa anaelewa kinachoendelea ni nini na mwisho wake ni wapi.
No, Robert, nikaribishe. Kitabu cha Hollywood Babylon kimeandikwa kuelezea Hollywood ilikuwa formed vipi na kwa nia gani.
Aha. Okay.
Yeah.
Sawa. Sasa hivi inabidi nikuulize maswali back kwa sababu zamani ulikuwa unahudumia vizuri sana industry yetu ya burudani, by the way ulikuwa ni infotainment, burudani na taarifa kidogo kama sikosei, nilikuwa mdogo lakini sasa hivi kwa kuhudumia kipindi kile na sasa hivi ukiangalia game ya entertainment ya wadogo zako inavyoenda, akina Nasibu, akina Rajabu, akina nani wanafanya muziki, right?
Yeah. Right.
Unavyoona game yetu na connection ya nje, muziki wetu wa Tanzania unaona kwenye level zipi?
Muziki wa Tanzania umeenda mbali. Tumefanya mengi, Bongo Flava iko global. Koma saba, umeona, right? Like sitaki kusema mengi, they're doing a great job. Naamini wana nguvu pia nafasi ya kuelimisha jamii pia kidogo, but that's a game. Yeah.
Nikikwambia unitajie artist wako bora muda wote watatu.
Artist wangu bora wa muda wote, all time. Man, kuna Fid Q. That's my guy, Fid Q. Obviously kuna mtu kama Damian Soul. He's underrated, but watu hamuelewi, but I really like Damian Soul. Katika wanawake Jide.
Oh.
Lady Jaydee, yeah.
Bana, brother Daniel, ile list yake haipo kama sisi ambavyo kwa tunazania. Kwa tunategemea kwenye wadogo zako hao, lakini nimeelewa ukubwa wanasema jalala, kwa kuna vitu ambazo unakuwa unazikwepa, hutaki kunichukulia vibaya, right?
Yes sir.
Ni sahihi msanii mkali kudefiniwa kwa trending za YouTube?
Ndio game ya biashara ya mziki na movie sasa hivi. Kwa hiyo lazima pia.
Oh, lazima adefiniwe kwa trending.
I mean, numbers matter. Numbers matter. I mean, ukiangalia mchezo ulivyo sasa hivi, numbers wanasema wazungu, how do you move the needle? How do you move the needle? Unahamasishaje watu kuvutiwa na wewe? Unahamasishaje watu kutaka kuspend kwenye product yako, kwenye kuona show yako, kwenye kuona mechi yako, kwenye kusikiza mziki wako, kwenye kusikia flow yako, chochote, utangazaji wako, whatever it is, you need to move the needle.
Oh.
Middle, yani unajua ukiweka mita kwenye umeme icheze. Sasa kama haichezi, you're not exciting.
Zamani kibongobongo kuna wasanii walikiwa wakizungumziwa negative kwenye media, walikuwa wanaenda kwa shtaki mapresenter wapo. Sasa hivi wamekuja kugundua nguvu ya media, lakini wako too late, wameshachelewa. Let's say naweza kumtaja jina, let's say kama Dai aliamua kuwa upande wa media mapema sana, alikuwa akizungumziwa vibaya, kwake ni sawa kibiashara, akizungumziwa vizuri kwake ni sawa kibiashara. Diamond amekuwa kwa sababu ya media, right? Na kuna wasanii wamekuwa kwa sababu ya media. Take yako ni ipi kwa wasanii ambao wanachipukia ambao wanatuvimbia sisi watu wa media? That's why wanavuma kidogo alafu wanapotea.
I mean, I don't know. I can't speak for them, bro. I don't know kwa nini mtu anachukua media. Mi nadhani media ni chombo cha msanii kuji market, sio kuchukia. Na nadhani pia hiyo mfano wa Diamond ni wa muda mrefu. I think media houses zimeimprove, zimejuana, na hata media relations kati ya artists na wasanii, I mean wasanii na media houses zimeimprove. Kwa hiyo nadhani si mimi personally sio ni shida.
Oh, sawa.
Yeah.
Tuswitch kidogo. Unafanya maswati kama sikosea. Sijui kudefine vizuri michezo ya ngumi, lakini niko inspired na unachokifanya, mtu wa mazoezi nini. Tutegemee siku napanda ulingoni kwenye official pambano sasa tunamwona Daniel.
Yani nimekuwa nikitaka sana, yani hii jebu yangu hii nimekuwa nikijaribu nikitaka kuitoa sana. Lakini no, I'm 42 years old, bro. Na enjoy tu mchezo, nitakuwa na support fighters na kampuni yangu inaitwa Shujaa Combat Sports kama unavyoona.
Shujaa Fitness leo.
Yeah, Shujaa Fit. Tunajaribu ku support fighters, ndio maana tuko na mkali wenu. Nitaendelea ku support fighters kupitia content, kupitia events, kupitia management. Hiyo ndio nafasi yangu kwa sasa.
Okay.
Yeah, unless atokee celebrity mwenzangu, mzee mwenzangu, atugonge mawe, mimi siogopi, nako zitaruka tu.
Oh, okay.
Right.
Watu wakitia mpunga tunapambana.
Wakitia mpunga mimi nacheka.
Nacheza.
Watu wanatia mpunga, option A ni mdogo wako Twaha Kiduku, option B mdogo wako Mwakinyo. Mpunga wa maana. Alafu leo unasema uko fit na tunakuona kwenye mitandao. Mpunga huo.
I want the best. I want the best. Mwakinyo, I want the best. Yani I want the best. Kwa kati ya hao wawili mimi tena Mwakinyo. If I die, I die, bro. Nikianguka, nikipiga KO, nimepiga KO, lakini nimepiga KO.
Ataanza kukupiga kwanza nje ya uwanja.
Hey.
Ana maneno yule.
Akinipiga KO, lakini amepiga KO, nimecheza the best, bro. Nimeonyesha uwezo wangu, it's okay. Yeah, man.
So the dream ni kupambana. Sababu akina Mayweather wana miaka 40 na wanaingia ulingoni.
Always like always. Issue sio kupambana, ni the right opponent. Unajua mi sio, I'm not ideal, yani I'm not dumb, yani kwamba nikadhani kwamba naweza kupiga tu kila mtu. No, age ina matter, kuna ujana, kuna uzee. Kwa hiyo nikipata mtu mzee mwenzangu ambaye we can play, nacheza, bro.
Kwa hiyo tunaangalia age kidogo.
Yeah, age ina matter, bro. Watoto wanne, oa, mzee na familia na project. So yeah.
Nimependa pia watoto wako unafundisha mazoezi.
Yes sir. Hiyo ni hobi yangu kubwa. Napenda familia yangu yote inagonga, bro. Jiu-jitsu, MMA, kickboxing, box, everything.
Okay. Sawa, tumalize na hili la mwisho.
Yes sir. Yeah.
Kama baba mume, umeweza kuwini vipi status yako kwamba hatujawahi kusikia skendo yako yoyote ile, licha ya kuwa ni mtangazaji mkubwa sana kibongobongo, jina lako linafundishwa na watu wengi sana, lakini hatujawahi kusikia Daniel anatoka na nani, Daniel kafanya nini, Daniel alimbania msanii fulani au kwenye issue yote ya siasa. Uliweza kuini wapi? Kwa sababu sisi wadogo zako online, mimi msanii akinizingua hata kama niko online, kesho namzimia data, naambia bwana sikiliza, wewe usinivimbia kwenye event fulani, mimi sikuoji. Sasa unajua wewe uliweza kuini wapi kuwa na relationship nzuri na watu wengi?
Yeah. To be honest, mimi I live and let live, bro. Mi naishi maisha yangu na stay kwenye lane yangu na madhambi yangu mengi sana, bro. I'm not perfect. Usinione hivi, ni kwa rehema za Mungu tu. I'm not any, siko bora kuliko wengine wote. Lakini najaribu tu kujitahidi kwa uwezo wangu ku stay in my lane na kusimplify maisha. Sina wachawa, sina makundi mengi. Nachoangalia mimi ni kutulia na familia yangu, kuwa na washikaji wangu, ndio maisha yangu. Yaani watoto wangu ndio washikaji wangu. Sina makuu. Yaani point ni kwamba sina makuu, bro.
Sitaki mambo mengi.
Sitaki mambo mengi, bro. Simple.
Brother, mimi nakushukuru time yako. Lolote la kuambia fans wa Daniel Kijo?
Us my man, Daniel Kijo bado nawapenda. I appreciate you. Chapa kazi. Hamna vijana siku nasema bila kuchoka. Kwa bila kuchoka katika chochote unachofanya, pambana, bro. Let's go.
Au sio?
Yes.
Bwana brother, shukran sana.